Police have refuted claims that a Class 8 student sustained a gunshot injury on the leg after fracas ensued between police and the locals during a crackdown on illicit brew in Shinyalu constituency in Kakamega County. During the crackdown, the area's chief was also injured as locals resisted the exercise. 40 liters of illicit brew was destroyed during the crackdown. Here's our report.
In the ongoing nationwide crackdown on illicit brews, police in Kakamega conducted a swap at Shuhuli area in Shinyalu constituency. However, some locals are said to have turned rowdy opposing the crackdown. Residents say that in the chaos that ensued, police fired gunshot that left a Class 8 learner with a gunshot in the leg and was admitted at a local hospital. Also injured during the operation was an area chief as residents hurled stones at the police. Residents accuse the police of using excessive force in the operation.
Mara ya kwanza walikuja kwa hii boma wakapiga hata injini ya gari risasi. Hiyo maneno tukanyamaza. Kila wakati wanapokuja huku wanakuja na vituko.
Serikali mnatusaidiaje? Sisi kama familia Shitungu tumeumia. Na sisi tunasema serikali tumekupa heshima yenyu kabisa. Mnakuja kwa hii boma, tumemwachia boma kila kitu. Mbona mnachukua pikipiki yenye iko na kila kitu mnaweka kwa gari?
Kwani watu wa security threat walipiga risasi ya kufanya kazi gani? Hata kama ni rubber bullet, mnatupa tear gas ya kufanya kazi gani? Of course wananchi watakuwa wakiteta mkisema after kufanya furuku ya kuchukua pombe na kumwaga, wangetoka waende, alafu washike wale wamehusika wapeleke kwa kotini.
However, Shinyalu Deputy Commissioner Emma Kibara refuted the claim of any student being injured during the operation and maintained that crackdown on illicit brews will continue.
Hatujapata yeyote aliyepatikana na jeraha ya silaha ya bunduki. Kwa hivyo mpaka hiyo kesi ifike kwetu ndio tunaweza kuchunguza kwa kina, tujue huyu mtoto alikuwa wapi na alipatikana namna gani na iliwezekana namna gani, sababu ile operation ilikuwa na mpangilio yake na hakuna silaha ilifaa kutumika isipokuwa ile ambayo imetumika mara ya mwisho kuweza kufukuza ile crowd.
Sentiments echoed by area police boss who urged residents to collaborate with security officers to curb the vice.
Wameenda kiwango mpaka hata wanafika hata watu wa services zingine kama watu wa maji, watu ya stima, hawezi hata kuingia kusoma mita pale. Wamefanya illegal connection ambayo is very dangerous, mpaka hata inatembelea chini, wanaweka stima inatembea chini. Hiyo hatutakubali because wanaona kama wao wenyewe wako nchi yao.
For Prime Edition, I'm Zainab Said.